Kunti Yusuf Majala atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi. Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na mimi kwa kunipatia nafasi niweze kutoa mchango wangu kwenye kamati zetu hizi mbili. Na Mheshimiwa Spika, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kuweza kukutana tena hapa kwa ajili ya lengo la kuendelea kuipigania taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na Wizara ya Kilimo kwenye kamati ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Mheshimiwa Spika, nitambue juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali kwenye suala zima la kuboresha sekta yetu ya kilimo kwenye taasisi zake mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, bado tuna changamoto kubwa sana kwenye sekta ya kilimo. Swala la mfano kwenye umwagiliaji, tulijiwekea malengo ili tuweze kulisha Afrika, na tukasema ili tuweze kutimiza lengo hilo ni lazima tutoke kwenye kilimo cha kutegemea mvua ya Mungu tuende kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hali ni ngumu kwenye sekta ya umwagiliaji. Fedha bado ni changamoto. Mheshimiwa Spika, wizara imetangaza miradi mingi ambayo yote iko imebaki haiendelei, hakuna mradi unaotekelezeka kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Sasa Mheshimiwa Spika, kwenye suala la utoaji wa fedha, niombe serikali kwa maana ya Wizara ya Fedha wasaidie kutoa fedha kwenye sekta ya umwagiliaji ili tufikie hilo lengo. Leo tumetangazwa kwamba ni nchi ya pili kwenye swala zima la uzalishaji wa zao la mahindi. Mheshimiwa Spika, laiti serikali ikiona sekta ya umwagiliaji na ikatoa fedha hizi tukajenga miradi yetu ya umwagiliaji, Tanzania tutaongoza, tutakuwa wa kwanza kwenye uzalishaji, na sio mahindi tu, itakuwa ni mazao yote ya chakula, lakini pamoja na mazao mengine ya biashara. Kwa hiyo niombe sana sekta ya Wizara ya Fedha iweze kutusaidia hizo fedha ili tuweze kwenda kutimiza hayo malengo yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, pia fedha hizi zinapotoka, niombe Wizara ya Kilimo tusiende na miradi mingi kwa wakati mmoja. Tuchague miradi kipaumbele, iende ipelewe fedha ambayo zitakamilika miradi ile na itaanza kuzalisha na kuleta tija kwa Watanzania, badala ya kwenda na miradi mingi ambayo mwisho wa siku kunakuwa na miradi yote isiyotekelezeka. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo natamani kulisema siku ya leo ni swala zima la uanzishwaji wa mamlaka ya usimamizi wa shughuli za kilimo, hususan masuala mazima ya ugani. Mheshimiwa Spika, tumeona tija kubwa iliyotokea kwenye taasisi kwa mfano RUWASA baada ya kuanzishwa. Leo tunaona namna ambavyo angalau kwenye maeneo machache maji yanaanza kupatikana, lakini pia TARURA hali kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali ione pia umuhimu wa kuanzisha mamlaka hii ili iweze kutusaidia kusimamia kule chini kwenye halmashauri zetu, ili wananchi moja watakuwa karibu, wataalamu wetu watakuwa karibu na wale wakulima. Lakini pili, wizara kama msimamizi wa sera atakuwa yuko pale, anaweza kusimamia na kuona ni namna gani shughuli zake za kilimo zinavyokwenda na kutekelezeka. Lakini pia litasaidia pia hata kwenye swala la uchukuaji wa hatua kwa wale viongozi ambao watakuwa watimizi wajibu na majukumu yao kwenye maeneo yao. Kwa Mheshimiwa Spika, niombe sana swala hili la uanzishaji wa mamlaka ya kilimo liwe ni kipaumbele ili tuweze kusaidia sekta ya kilimo kwa wakulima wetu wadogo kule chini. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo natamani kulisema ni swala zima la usimamizi wa sekta ya sukari. Bado Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba hali imetulia, lakini ni ukweli kwamba bado hali si shwari sana kwenye sekta ya sukari. Mheshimiwa Spika, bado tuna changamoto ya uzalishaji wa miwa kwenye mashamba tulionayo. Bado mashamba tulionayo yanazalisha chini ya kiwango, hayafikii lengo. Lakini pili, hata hivyo viwanda tulivyonavyo bado hawazalishi vizuri kwenye hiyo miwa tulionayo kwenye viwanda vyao. Kwa niombe wizara waone namna gani wanatengeneza mkakati madhubuti wa kuweza kuwasimamia hawa watu wa tasnia ya sukari ili waweze mashamba ama maeneo walionayo, moja, yadhalishe kama ambavyo malengo walivyojiwekea, lakini pili, na viwanda vyetu pia viweze kupata sasa material na viweze kuzalisha ili tupunguze Fedha nyingi tunazoendelea kuagiza sukari nje ya nchi na kuendelea kupoteza fedha nyingi za kigeni. Tunatakiwa tuzalishe sisi wenyewe tuweze kuuza kwa majirani zetu na sisi tuweze kuongeza hizo fedha za kigeni, lakini pia tuweze kujitosheleza na bei iweze kushuka kwa Watanzania wetu hapa ndani, wote waweze kutumia sukari. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, jambo jingine ni pia kwenye sekta ya mafuta. Mheshimiwa Spika, serikali ilikuja na mpango mzuri sana wa kuhamasisha wakulima kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za uzalishaji wa mafuta. Lakini Mheshimiwa Spika, wananchi walihamasika wakalima kwa msimu mmoja. Baada ya hapo msimu wa pili, Mheshimiwa Spika, bei iliporomoka. Lakini baada ya bei kuporomoka, serikali ikatoa fursa ya kupunguza kodi kwenye uagizaji wa mafuta nje ya nchi. Kwa Mheshimiwa Spika, leo tunavyozungumza, wananchi wamekata tamaa kulima mchikichi, kulima alizeti kwa sababu bei imeporomoka. Lakini pili, wale wa uagizaji wa mafuta ama watu wenye viwanda vya mafuta ambao wanapewa fursa ya kuagiza wameona ni afadhali, ni rahisi kuagiza mafuta nje kuja kuyaleta humu ndani na kuyachakata na kuuza badala ya kununua mazao yaliyoko humu ndani. Sasa kama taifa bado tukiendelea na hali hii, hakika bado hatutafikia lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea kama nchi ya kuhakikisha kwamba tunatamani tuzalishe vya kwetu, kwa sababu uwezo tunao, ardhi tunayo, nguvu kazi tunayo. Ni kwa nini serikali tuendelee kuagiza mafuta nje? Tunatumia fedha nyingi kuagiza mafuta nje. Kwa hiyo niombe Wizara ya Kilimo irudi kwenye mkakati wake na malengo yake ya kuhakikisha tunapata mbegu zilizo bora, lakini pili tunahakikisha kwamba zao hili linasimamiwa na linakuwa na bei, na tunahakikisha wanunuzi wanakuwepo na tuweke bei elekezi hususan kwenye zao la alizeti. Leo zao la alizeti imekuwa kila mmoja anaenda kununua kwa bei yake. Kwa Mheshimiwa Spika, niombe sana Wizara ya Kilimo watusaidie kwenye hili ili tuweze kuondokana na adha kubwa ya upatikanaji wa mafuta kwenye taifa letu. Mheshimiwa, jambo jingine.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda mbunge kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimeeleza swali la awali linalohusu mazao kwamba serikali imejikita katika kusimamia kilimo nchini, kilimo ambacho kinatoa mazao ya biashara na chakula, na sasa tumeona manufaa tunayopata hapa nchini. Kupitia usimamizi huu wa mazao ya kibiashara, tunatambua ziko changamoto kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba mazao mengine ni ya haraka sana kuharibika na kwa hiyo yanapelekea kuuzwa kwa bei ya chini. Mkakati wa serikali kwenye eneo hili ni kuhakikisha tu kwamba mazao haya tunawekea utaratibu ambao ndani ya serikali tumeamua kuweka mamlaka au bodi. Kuna bodi ya korosho, kuna bodi ya kahawa, kuna bodi ya chai, lakini parachichi iko kwenye bodi mamlaka ya mazao ya bustani TAHA, Tanzania Horticulture Association. Hawa wanafanya kazi ya uratibu kuanzia kilimo chake mpaka masoko yake. Sasa serikali ili kuokoa mazao haya yasipate hasara, tulichohamasisha kwanza, tumehamasisha uwekezaji kwenye viwanda ili tuweze kuchakata mazao haya na yasifikie hatua kuharibika, na kwa kuchakata tunapata bei nzuri, kwa sababu unapata mazao mengi mbali ya kula, lakini tunaweza kupata mafuta na vitu vingine. Kwa hiyo utaratibu ambao tunauweka sasa ni wa kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kwenye mazao mengi ikiwemo na parachichi. Kwa bahati nzuri mimi nimepata nafasi ya kuja wilayani kwako Tukuyu, na nimeenda pia hata Busokelo. Nimetembelea kwenye kiwanda kimoja kikubwa tu ambacho wenyewe wamelima shamba na wanachakata mazao yao, lakini wametoa nafasi kwa wananchi wa eneo lile kuuza mazao yao pale. Kwa hiyo kwa kuwekeza kiwanda tumeona na mimi nimeshuhudia kwamba hakuna parachichi inaoza, hakuna parachichi inakosa soko, kwa sababu yeye anakuwa mnunuzi nambari moja. Na sasa hivi tumeongeza viwanda, tumeruhusu uwekezaji. Tuna kiwanda Njombe, tuna kiwanda Mufindi, na huenda kikajengwa kingine kule Kilolo, Iringa.
Hii ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunayalinda haya mazao yasiwaharibikie wakulima pindi wanapovuna yaende viwandani. Najua juzi nilikuwa na mbunge wa Njombe Kusini akilalamikia uwekezaji kwenye zao la chai. Ni kweli tunayo matatizo kwenye zao la chai, lakini nimeiagiza wizara kusimamia mwekezaji huyo ambaye amechukua viwanda karibu vyote vya chai na haviendelei, ili wakulima wa zao la chai waweze kupata eneo la kuuzia. Na yeye kwa sababu amechukua viwanda, tunataka tuone viwanda vile vikichakata zao la chai ili majani yasiweze kuharibika. Tayari wizara amechukua hiyo na mheshimiwa mbunge nimemwekeza kuonana naye na wanaendelea kusimamia zao hilo na mwekezaji ambaye amechukua viwanda vingi. Kwa hiyo bado nisisitize kwamba mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakaribisha uwekezaji mkubwa kwenye mazao haya ili mazao yaweze kwenda mahali pale kama eneo la soko, lakini kuchakata na kuongeza thamani ya mazao hayo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Martha Festo Mariki, mbunge wa viti maalum.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi niweze kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa wanawake ni kundi muhimu na kwa kuwa wanawake tunawategemea sana katika familia zetu na katika kizazi na endelevu na taifa kwa ujumla, na kwa kuwa wanawake wamekuwa wakipambana sana kujikwamua kiuchumi hasa katika maeneo yenye mfumo dume, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba wanawake wanaendelea kupata ajira za kutosha sawa na makundi mengine ukilinganisha na ushindani wa ajira uliopo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Martha Maliki mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kupigania haki za wanawake na hamu yake ya kuona fursa za wakina mama zinapatikana. Mheshimiwa Spika, wanawake ni kundi muhimu sana na serikali imeendelea kuratibu shughuli mbalimbali zinazokuwa kuwawezesha wakina mama kuweza kumudu kuboresha uchumi binafsi na kuendesha shughuli zao kama viongozi wa familia. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili Mheshimiwa Maliki amezungumzia uchumi, lakini akazungumzia pia ushindani wa ajira. Muhimu kwenye sekta ya ajira, Waheshimiwa wabunge, tukajua kwamba serikali inazo ajira rasmi na ajira zisizokuwa rasmi, lakini ajira hizi ziko zile ambazo zinahitaji ujuzi maalum, na hizi ndio ambazo zinazungumzwa sana kuwa na ushindani mkubwa, na kundi yote kundi lote likaachwa nyuma kutokana na kutokosa sifa kadiri ilivyotakiwa. Lakini serikali yetu tumeweka mpango mkakati wa kumwendeleza mwanamke. Moja, hata mabadiliko ya sera ya elimu ambayo sasa tunayo imetoa fursa ya wazi kwa wanawake au wasichana kupata elimu kuanzia ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu, lakini pia umewekwa msisitizo maalum kwa ajili ya elimu, zile taaluma zenye ujuzi ili kumwezesha mwanamke kuingia kwenye ushindani, iwe ni wa ajira au katika kujitafutia uchumi binafsi. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili nalo tumejitahidi kuweka mifumo ambayo pia inamwezesha mwanamke kujiwezesha kupata uchumi. Tumefungua fursa ndani ya serikali kupitia mifuko mbalimbali kumwezesha kutoa mikopo na wanawake nao wanapata mikopo. Lakini tumezungumza pia tumeweka pia mfuko kwenye halmashauri zetu ambao tumetenga ile 10%, 4% kwa ajili ya zile 4% kwa ajili ya wanawake ambao pia wanaweza kwenda kukopa na haina riba. Pia serikali imezungumza na taasisi za fedha zihakikishe kuwa taasisi hizi zinafungua dirisha linalowezesha wakina mama, vijana na makundi mengine kuweza kupata mitaji ya kuendesha shughuli zao za kiuchumi ili kumwezesha mwanamke au yeyote yule kati ya wakopaji Kupata nafasi ya kuweza kuboresha uchumi wao. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia kwenye ajira sasa, huku serikali nayo inawaangalia sana wanawake pale ambako kunakuwa na ushindani wa mwanamke na mwanaume, lakini mwanamke anakuwa yupo kwenye ushindani ule, basi nafasi ya kwanza anapewa mwanamke ili aweze kuingia kwenye hiyo. Haya ni malengo yale ya serikali ya kufikia 50-50. Kwa hiyo mikakati yote hii inaonyesha dhamira ya wazi ya serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mwanamke naye anapata nafasi ya kushiriki katika kukuza uchumi wa taifa hili na kuchangia uchumi wa taifa hili vile vile. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sera tulionayo ndani ya serikali inaonyesha jitihada za wazi kwa ajili ya kumhudumia mwanamke na kusimamia mwenendo wa shughuli za kiuchumi, lakini pia ulinzi umeimarishwa pia na kuhakikisha kwamba anapata fursa ya kupata uwezo wa kuendesha shughuli yote ya kiuchumi wakati wote anapoamua kufanya hivyo. Huo ndio mwelekeo wa serikali. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante.